Asiyamu madrasatu tarbiya, saumu na funga ni chuo cha malezi. Saumu na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madrasa, ni chuo, ni chuo Muislamu anajifundisha malezi ya Kiislamu. Atarbia ya Islamia katika imani imegawanyika sehemu tatu. Aksamu atarbiya islamia, vigawanyo vya malezi ya Kiislamu. Alulama rahmatullah alayhim jamia watuwekea katika sehemu tatu. Tarbia ya kwanza ni atarbiyatu alimaniya, ni malezi ya imani. Tarbia ya pili atarbiyatu alibadiyya, ni malezi ya ibada. Tarbia tatu ni atarbiyatu alakhlaqiyya, ni malezi ya akhlaq na tabia nzuri. Na hizi ndio zitakuwa darasa zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila wiki tutazungumzia moja katika sehemu hizi za tarbia. Saumu inamlea Muislamu malezi ya imani, inamjenga Muislamu imani yake. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu iliyokuja katika Sahihaini, yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rasulullah atuambia katika hadithi hii, Muislamu ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani, atafunga saumu ya Ramadhani, funga yake afunge imanan, ay kwa imani. Man sama Ramadhana imanan, hii ni sharti ya msingi, kufunga kwa imani. Akisema man sama Ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani atasamehewa madhambi yake aliyofanya kabla mwezi wa Ramadhani. Kwanza ameweka msingi muhimu, as-sawmu wal iman, ameshikanisha ibada ya siyam pamoja na iman. Alulama watuambia makusudio ya iman hapa, ya kwanza al-ikhlasu lillah, man sama ramadana khalisan lillah, Muislamu atakayefunga mwezi wa Ramadhan afunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaba, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia msamaha mkubwa, msamaha wa kusamehewa kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, miezi 11 ya Ramadhana ila Ramadhani. Alimamu An-Nawawi rahmatullah alayhi akitafsiri maana ya iman katika hadithi hii, man sama Ramadhana imana, anasema annahu Yuridu Allah la yaqsudu ru'yata an-nas wala ghayra dhalika mimma yukhalifu al-ikhlasa. Imana maana yake sema Imam Nawawi ni malezi. Allah anatulea malezi ya ikhlas. Anafunga saumu ya Ramadhan, funga ya Ramadhan, la yuridu illa lillah, lengo lake la kufunga saumu ya Ramadhan anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La yaqsudu ru'yata an-nasi, hafungi kwa ajili aonekane na watu au asifiwe na watu au watu waseme fulani naye siku hizi mashaallah anafunga, anaingia msikitini kuswali. Wala ghaira dhalika, wala malengo mengine, mimma yukhalifu al-ikhlas, malengo ambayo ni kinyume na al-ikhlas billah, kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio malezi ya kwanza, malezi ya siyam. Siyam inajenga imani yetu ya la ilaha illallah, imani ya la ilaha illallah ya ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio kuna tatizo kubwa, ndugu zangu Waislamu, tatizo kubwa leo sisi Waislamu wa leo, ikhlas yetu ni dhaifu. Wafanya ibada lakini hatufanyi kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua basi tuangalie katika mwezi wa Ramadhani, utaona Waislamu wanajaa msikitini, Waislamu wengi wanaswali, alhamdulillah, wanaswali mpaka nje kule, nje ya msikiti, barabarani. Utaona kumi la kwanza, mashallah, Waislamu wanajaa msikiti. Kumi la pili wanaanza kupungua moja moja. Kumi la mwisho la Ramadhani wanabura msikiti, hakuna tena wale ambao walikuwa wakijaza msikiti. Limadha? Ma hiya almushkila? Aina alkhalal? Tatizo liko wapi? Tatizo la msingi la kwanza ni kwamba yaabudu llaha biduni ikhlas, mtu huyu anamwabudu Mwenyezi Mungu bila ikhlas, hafanyi kwamba ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuswali kwake haswali kwamba yeye anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni maradhi yanatakana Muislamu ajikaze sana. Lau wangekuwa wanaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Muislamu haachi swala wala hawezi kuacha msikiti akahama msikiti baada ya mwezi wa Ramadhani. Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisin, wakimtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio ibada inatakana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao wanaswali mwezi wa Ramadhani peke yake ukimalizika wanakimbia. Wale wanasoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani tu, wanajua Qur'ani kumalizika imekwisha. Wale wanaoswali swala za usiku mwezi wa Ramadhani kumalizika umekwisha. Hawa kwa hakika, ndugu yangu katika imani, lazima ukae chini uangalie nafsi yako, uangalie moyo wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kweli wewe uko na ikhlas? Uko na ikhlas ni sawasawa? Ule msingi muhimu wa kukubaliwa ibada yako, kila ibada unayofanya, Siyamu tarbiyatu imaniya. Zangu Waislamu, saumu na funga inatujenga sisi kiimani, imani ya ikhlas ya la ilaha illa Allah. Ikiwa utafunga yangu Muislamu siku 29 au siku 30, kisha baada ya Ramadhani urudi kule kule ulipokuwa, hujui kuswali tena, hujui kusoma Qur'an, biashara zako za haramu, maisha ya haramu, wewe kwa hakika ndugu yangu Muislamu bado hujafaidika na somo la Ramadhani, hujapata faida kubwa ya malezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, malezi ya imani, kujenga imani yako, kujenga ikhlas. Ikhlas maanake ni mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usije msikitini kusali, lengo lako tu ni kule kukimbia lawama, usilaumiwe na familia au usilaumiwe na jamii. Muislamu gani? Muislamu anataka kusali haswali mwezi wa Ramadhani pia, hata mwezi wa Ramadhani pia kusali haswali, unakimbia lawama, lakini uswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi kisema, yad'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Muislamu anafunga, anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, min ajli, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, saumu inakujenga imani, ikhlas. Unafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi swali pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiswali kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani peke yake, sababu saumu inakujenga au inajenga imani yako ikhlas, min ajli, ay min ajli Allah subhanahu wa ta'ala. Ile saumu aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. As-sawmu li, saumu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema ibada ya saumu ni yangu mwenyewe. Allah akisema kwamba saumu ni yake, basi anamaanisha na kwamba sisi Waislamu tufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifunge tu ni mwezi wa Ramadhani watu wafunga na mimi nafunga, Waislamu wafunga nami nifunge tu, nisilaumiwe. Muislamu afunga. Muislamu gani? Muislamu kama mwezi wa Ramadhani afunga. Allah akwambia as-sawmu li, saumu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa saumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe Muislamu lazima ufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ajzi bihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua malipo atakayemlipa yule anayefunga, malipo makubwa kabisa. Allah ameficha na kusema nitamlipa 10, thawabu 10 au thawabu 20, 50, 100, 1000, 100,000. Wa ana ajzi bihi, Allah sema na mimi nitamlipa yule aliyefunga malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, asiyamu tarbiya, tarbiyatun imani. Faida kubwa ya kufunga, ndugu yangu Muislamu, tunapata malezi haya, malezi mazuri, malezi ya imani, malezi ya la ilaha illa Allah. Tarbia katika malezi ya imani tunapata malezi yanayoitwa muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala. Funga ya Ramadhan, funga ya saumu ya Ramadhan inatulea malezi ya muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala. Ma maana muraqabatullah? Ni nini maana ya muraqabatullah? Alulama watuambia maana muraqabatullah, Muislamu kuishi katika maisha yake yote na huku anajua Allah anamuona, Allah anakuona katika maisha yako yote. Hii ndio maana muraqabatullah. Allahu yuraqibuni fi sirri wal alan, Allah ananiona katika maisha yangu yote, maisha nikiwa nimekaa kwake yangu nimejificha, maisha niko nje naishi na watu. Allahu subhanahu wa ta'ala yuraqibu. Na malezi haya tunapata katika saumu, funga hii ya mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaona viumbe vyake vyote, maisha yao yote, vile wanavyoishi. Allahu raqib, Allah anatuona, anatuangalia. Na hapo utaona Muislamu akifunga ile muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala kwa hali ya juu kabisa. Laula muraqabatullahi, basi lau Muislamu hahisi kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, basi angefunga vile anavyotaka yeye. Kiingia kwake nyumbani, anajifungia mlango na kuna maji na kuna chakula. Kitoka nje hapa, Muislamu amefunga. Kifika jioni, akiweka sufra, na yeye anakaa anakula na sisi, anafungua saumu. Lakini muraqabatullah, anajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye, Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, basi hakikisha kwamba Allah anamuona katika ibada, anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad salawatullah salamu alayhi akitufundisha muraqabatullah, hadithi sahihi, alipoulizwa na Jibril alayhi salam, mal ihsan ya Muhammad, e Muhammad, tuambie maana ihsan, nini ihsan? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu maneno mazito kabisa, maneno ya ihsan, akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan maana yake ni Muislamu aishi maisha na huku akiwa anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, au yeye mwenyewe anahisi kwamba anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, yani maisha yake yote. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa huwezi kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah haonekani hapa duniani, Allah ataonekana siku ya Kiyama, basi watakana uishi maisha kwamba Allahu yaraka, Allah anakuona. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona katika maisha yako yote. Muraqabatullah, Islamu kuishi maisha akiwa anahisia kwamba imani, aqida, Aqida kubwa kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona katika maisha yake yote. Na tarbia hii, malezi haya unapata katika mwezi wa Ramadhani. Hii saumu ya Ramadhani ya siku 29 au siku 30, Muislamu anajenga imani yake ya muraqabatullah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya ya Imam Ahmad bin Hanbal fi musnadihi anasema al-ihsanu an ta'mala lillah kaannaka tarahu fa in lam tarahu fa innahu yarak. Ihsani maana yake ni Muislamu afanye kazi zake zote, al-amal, kazi zako zote unazofanya. Ukifanya kazi zako ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ile aqida, ile imani. Na ulama wanasema muraqabatullah ni a'la darajati al-iman, ni ile daraja kubwa ya imani, ni pale mwanadamu wa Muislamu katika maisha yake yote anaishi na Allah subhanahu wa ta'ala, anajua Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia katika maisha yake yote, sio ndani ya swala tu peke yake. Kija kuswali hapa ndio anahisi kwamba mimi Allah ananiona au Allah ananiangalia. An ta'mala lillah, ay amaluka kulluhu lillah, uhakikishe kazi zako zote unafanya ni kazi za la ilaha illa Allah. Allah anakuona, Allah anakuangalia. Hii ndio tarbia ndugu zangu katika imani. Mwezi huu wa Ramadhani Muislamu lazima apate faida. Usimalizike mwezi wa Ramadhani na wewe umerudi vile vile ulivyokuwa kabla ya hapo. Unapofanya biashara hutaki kujua, hutaki kujua Allah anakuona wala Allah anakusikia wala Allah amekuamrisha hadha halal wa hadha haram, unafanya vile unavyotaka. Lakini asiyamu, katika imani, kufunga mwezi wa Ramadhani ni malezi makubwa kabisa kwa Muislamu kuhakikisha maisha yake yote anayoishi anaishi na huko anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibuhu, Allahu yarahu, Allah anamwangalia, Allah anamuona. So lazima afanye kazi anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu akikosa muraqabatullah, ndio pale atakuwa anaishi muraqabatu shaitani. Muraqabatu shaitani, kwa yeye anashirikiana na shaitani, shaitani ndiye anamwelekeza katika maisha yake, kwa sababu amekosa ule msingi muhimu wa la ilaha illallah, nao ni kuja kuishi maisha ya muraqabatullah. Allah subhanahu wa ta'ala yarani, Allah subhanahu wa ta'ala yattali'u alayya, Allah ananiona katika maisha yangu yote. Unapotaka kufanya biashara ya haramu, biashara ya riba, kabla hujasaini ule mkataba kwanza kumbuka Allah yarani, Allah ananiona mimi nafanya biashara ya haramu. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Wewe unafanya au unaishi maisha haramu na huku unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwalea masahaba malezi ya tarbia imania, malezi ya imani ya muraqabatullah, Muislamu kuishi katika maisha yake yote anaishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa pamoja na sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wal hadithu sahih.
Ibn Abbas alikuwa ni mtoto mdogo bado hajabalighi, akamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe mtoto mdogo Ibn Abbas, mimi nitakufundisha maneno mazuri, maneno mazuri. Ukishikamana na maneno haya mazuri, ukiishi nao katika maisha yako, basi kwa hakika utakuwa umefaulu hapa duniani kesho akhera. Akamwambia ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Ewe kijana, nakufundisha na kuhusia, ihfadhillaha yahfadhuk, ishi maisha ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulinda. Ishi maisha ya kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema vipi kumhifadhi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anatuhifadhi sisi, sisi wanadamu tunaweza kumhifadhi Mwenyezi Mungu? Bimaana unaambiwa kwamba ishi maisha muraqabatullah, maisha kwamba wewe Mwenyezi Mungu anakuona, Mwenyezi Mungu anakuangalia katika maisha yako yote. Yahfadhuka Allah, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, Allah atakuwa pamoja na wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, ishi maisha ya kujua Mwenyezi Mungu anakuona, Mwenyezi Mungu anakulinda, basi Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe katika maisha yako yote. Utaishi yale maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya utulivu hapa duniani na kesho akhira kaburini, na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya hisabu. Malezi mazuri haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawalea watoto wa masahaba, kuwalea malezi ya tarbia imani, malezi ya imani, msingi muhimu ambao sisi wazazi wa leo tumekosa kuwalea watoto wetu malezi ya imani, malezi ya la ilaha illallah, malezi ya muraqabatullah. Mlee mtoto wako malezi ajue kwamba yeye anaishi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko na yeye popote alipo. Akishika simu yake akifungua, atakapoangalia simu yake kwanza ajue Allahu yarani, Allahu yattaliu alayya, Allah ananiona, Allah ananiangalia mimi nimeshika simu nafanya nini. Haya ndio malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwalea sahaba na watoto wa sahaba. Sisi leo wazazi wa leo tulipokosa malezi haya kuwalea watoto wetu, tumebakia na kulaumiana, lawama nyingi. Nasikia wazazi wanasema mtoto gani mtoto hana adabu, mtoto hana heshima, na hali kwamba wewe mzazi ndio umesababisha mtoto huyo asiwe na adabu, umemkosesha yale malezi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muraqabatullah, kuishi maisha ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe mtoto wangu, ewe kijana, popote unapokwenda, ihfadhillaha yahfadhuk, ishi na Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakuwa na wewe. Ni wangapi katika sisi wazazi watoto wetu wakitoka asubuhi kwenda skuli au kwenda madrasa au kwenda nje, tunawapa nasaha kama hii, nasaha nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya waladi ihfadhillaha yahfadhuk, ewe mtoto wangu unatoka kwenda nje, kwenda skuli, kwenda madrasa, kwenda sokoni, ihfadhillaha yahfadhuk, Ishi maisha kujua kwamba Allah anakuona, Allah anakuangalia. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na mambo yote mabaya, mambo machafu, atakuweka mbali kabisa na mambo machafu. Ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu hafidhun alim, Allah ndiye mwenye ulinzi kubwa kabisa wa kumlinda huyu mwanadamu na mambo yote anaogopa au mambo yote ambayo ya kumsumbua katika maisha yake. Na haya tunapata katika mwezi wa Ramadhani, ni wakati muhimu ndugu yangu Muislamu, wewe mzazi ukae na watoto wako nyumbani, wasomeshe, wafundishe, waambie katika faida kubwa malezi ya mwezi wa Ramadhani ni malezi ya muraqabatullah. Angalia mtoto wangu umefunga funga yako hii, unajua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hivyo huwezi kunywa maji ukajificha kwenye maji au ukaenda mahali ukala chakula usionekane na mtu. Wafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafunga Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Basi vile vile mtoto wangu ukishika simu, ukiangalia simu, jua kwamba Allah anakuona. Ukitaka kusikiliza, usikilize yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Usikilize mambo ya haramu, usikilize muziki wala mangoma wala manyimbo. Sikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha kusikiliza. Ukitaka kuangalia, uangalie yale mazuri anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kusema, useme yale ambayo ni mazuri anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya halali. Hii ndio saumu watakana tuwafundishe familia zetu na watoto wetu, sio kufunga tu, watu wafunga na sisi tunafunga. Mwisho wa Ramadhani tunakuwa ni pale pale, hakuna mabadiliko yote, hujapata hata kubadilika, bali unarudi tena kule nyuma, anaanza tena mwanzo. Ikiwa ilikuwa ni mtu wafanya biashara za haramu, unarudi pale pale, wasema uongo, wasema uongo zaidi, wadanganya watu, wadanganya, nakula haramu, nakula haramu. As-sawmu junna. Tumalizia, Mtume sallallahu anasema as-sawmu junna, saumu ni kinga kubwa kabisa kwa Muislamu katika maisha yake, na kinga hii inapatikana pale Muislamu akifunga saumu hii na huku anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona katika maisha yake yote. Allah subhanahu wa ta'ala yuhasibuhu yawma al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamfanyia hesabu kwa kila jambo alilofanya, as-saghir wal-kabir, kubwa na jambo dogo. Asiyamu tarbiyatu imania, saumu ni jambo la imani, ni malezi ya kumlea Muislamu, malezi ya imani, malezi ya ikhlas, kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malezi ya muraqabatullah, kuhakikisha unaishi maisha yako yote unajua Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia hesabu siku ya Kiyama, ili tufaidike na saumu hii aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum